Vipi mdau wa soka popote ulipo, na karibu kwenye habari za michezo. Jina langu ni Zahra Nyamunga, lakini endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii tunatumia kama Nyamunga Media on YouTube, lakini bila kusahau Instagram tunatumia kama Nyamunga Official. Na mabosi wa Yanga wanaendelea na vikao vya ndani benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Miguel Gamondi ili kujadili ishu za usajili, ila msako mkubwa ukiwa ni kwa striker wa kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Fiston Kalala Mayele waliomuuza nje ya nchi. Na Mayele aliyemaliza kama kinara wa mabao wa ligi kuu bara sambamba na Saido Ntibazonkiza wa Simba, kwa kila mmoja akifunga mabao 17 huku akifunga mengine saba na kuwa kinara wa michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Amemalizana na Yanga tangu Jumatatu ya wiki hii ili kuondoka klabuni hapo. Na striker huyu aliyefunga jumla ya mabao 32 ya ligi kuu kwa misimu miwili aliyotumikia Yanga alikuwa akishinikiza kuondoka licha ya kusalia kwa mkataba wa mwaka mmoja kutokana na kuwa na ofa ya donge nono kutoka Pyramids ya Misri na Al-Qadisiyah ya Saudi Arabia anayoichezea Simon Msuva, na wakafanya mabosi wa Yanga wasio na namna ila kumruhusu aondoke tu. Kutokana na kuondoka kwa Mayele kumewafanya mabosi wa Yanga kuanza kukuna vichwa na kufikiri mtu wa kuziba pengo hilo, ukiwa na majina zaidi ya manne mezani mwao, huku akimsikiliza zaidi kocha Gamondi alishikilia mpini kwa sababu klabuni hapo baada ya kuondoka Nasri Nabi aliyemaliza mkataba na kuondoka zake. Lakini hapo awali Yanga ilikuwa ikimtaka Makabi ambaye ametokea kwenye klabu ya Al Hilal ya Sudan, lakini dau kubwa liliwarudisha nyuma bosi hao wa Yanga kwa kuamua kukomaa kushusha wachezaji watatu wa kigeni wakiwemo mabeki wa kati ambaye ni Gift Fred na Yao pamoja na winga Maxi na mzaa wa Nickson Kibabage pamoja na Jonas Mkude. Na Yanga inaendelea kujifua kwa sasa kwenye kambi yao iliyopo kijiji cha Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam chini ya kocha Gamondi raia kutoka Argentina akisaidiana na Musa kutoka Senegal. Na huu ni mwisho wa habari za michezo kutoka hapa Nyamunga Media. Kwa endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. On YouTube tunapatikana kama Nyamunga Media, lakini bila kusahau Instagram tunapatikana kama Nyamunga Official. Jina langu ni Zahara Nyamunga, waweza kuniita the Queen of Sports. Asante na nikutakie siku njema.